Mbunge Rashid Shangazi ameomba mwongozo kwa naibu spika wa bunge Mheshimiwa Musa Azzan Zungu juu ya maneno yasiyo ya kibunge yaliyotumiwa na mbunge Asia Halamga. Hayo yamejiri leo bungeni jijini Dodoma wakati naibu spika Zungu akisitisha shughuli za bunge leo mchana kwenye bunge la 12 mkutano wa 7 kikao cha 4.
Mwongozo wa Naibu Spika. Mwongozo wa kiti.
Mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi. Naomba mwongozo wako wa kiti chako kwa kanuni ya 76. Naomba nisisome. Wakati mjadala unaendelea, Mheshimiwa Gambo alivyokuwa anachangia, alipewa taarifa na Mheshimiwa Asia Halamga. Lakini wakati anajibu taarifa ile, kuna maneno ameyazungumza ambayo si ya kibunge. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Asia Halamga ni mbunge kijana ambaye tunaamini kwamba taifa hili linamtarajia ajifunze, na Mheshimiwa Gambo ni mzoefu na aliwahi kushika wadhifa mkubwa tu serikalini. Lakini bunge lako haliruhusu maneno ya kejeli, dharau kwa mbunge, lakini kwa mtu mwingine yoyote. Sasa naomba mwongozo wa kiti chako. Je, jambo hili linaruhusiwa? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi ambaye ndio Chief Whip wa chama, nakushukuru kwa mwongozo wako, na kanuni vile vile zinanipa fursa kutoa kwenda kutafakari na kupitia Hansard kuona maneno aliyoomba Mheshimiwa Asia na majibu yaliyotolewa, maana hukunisaidia ni maneno yepi ambaye ameyasema. Kwa hiyo baada ya hapo tutaporudi tutatoa mwongozo na kuweka mambo sawa kama vile ulivyoomba. Kuna tangazo hapa limetoka kwa katibu wa Bunge, anawatangazia waheshimiwa wabunge na watumishi ofisi ya Bunge kwa wataalamu wa afya kutoka hospitali ya macho ya Dr. Agwal Tanzania wapo kwenye viwanja vya Bunge eneo la nyuma ya ukumbi wa Msekwa kwa ajili ya kutoa huduma maalum ya upimaji macho pamoja na miwani. Huduma hii itatolewa kuanzia leo tarehe 11 hadi tarehe 14 Aprili 2022. Hivyo waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Nasor Amar, mwenyekiti wa jamii ya Waislamu bungeni, anawaomba Waislamu wote leo kukutana tarehe 11 kwenye ukumbi wa Msekwa baada ya kuahirishwa kwa bunge mchana huu kuzungumzia masuala ya ibada ya mwezi huu mtukufu. Tutaporudi jioni panapo majaliwa, tutaanza na Mheshimiwa Fatuma Taufiki, Jane Jelin Tata, Justina Rahi na Zuena Bushiri. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni.
Mwenzangu ni Fadhili Komba, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.